Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno shukur au kama tunavyosema Kiswahili kushukuru limekuja katika Qur'ani mara 43 takriban. Na neno hili tafsiri yake na maana yake kisheria katika Uislamu ni kutambua fadhila za Mwenyezi Mungu na neema zake. Mwanadamu anapotambua fadhila za Mwenyezi Mungu na neema zake, hiyo ndiyo maana ya kushukuru. Au pahala pengine ikatafsiriwa kushukuru ni kule kutii kwa viungo vyote vya mwanadamu kwa siri na kwa dhahir, kumtii Mwenyezi Mungu ndiyo kushukuru. Imepokewa Nabii Daud alayhi salam, yeye alipoeleza kushukuru akaeleza kwa mwanadamu anapotambua neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, fadhila alizopewa na Mwenyezi Mungu, kisha kwa neema zile na kwa fadhila zile akashindwa aseme atumie lugha gani au matendo gani iwe ndo anashukuru. Kule kushindwa kwake kupata namna ya kushukuru inayofanana na neema alizopewa, yeye akasema ndiyo kushukuru kwenyewe. Akasema subhana man ja'ala i'tirafa bil ajzi an shukrihi shukran, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amejalia kule kutambua na kushindwa mwanadamu baada ya kutambua neema alizopewa nyingi, mpaka anashindwa afanyeje iwe ndo kashukuru kufanana na neema zile, huko ndio kushukuru kwenyewe. Lakini kushukuru kuna nguzo zake. Wanazuoni wakatuambia nguzo ya kwanza ni kutambua zile neema pamoja na kumpenda alioneemesha. Utambue neema ulizopewa, lakini kwa sababu zile neema zinaye mtoaji, uwe na mapenzi kwa aliyetoa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako utambue. Ya pili wakasema utamke zile neema. Dhikru lisani li ni'amillahi ma'a shukri alaiha lafdhan, utamke zile neema ambazo Mungu amekupa pamoja na kushukuru. Ya tatu, utumie neema zile katika kumtii Mwenyezi Mungu na sio kumwasi. Pengine katika neema ulizopewa umepewa viungo kamili, mwili wako uko sawa mzima, umepewa afya. Haitoshi kusema alhamdulillah. Kinachotakiwa kule kushukuru kwako baada ya kutambua ile neema, unatumiaje? Yale matumizi ya neema uliyopewa ndio yanaashiria kushukuru. Usitumie katika maasi, tumia katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Katika Suratu Nahli aya ya 78, miongoni mwa zile aya 43 katika Qur'ani ambalo neno hili limetumika, Mwenyezi Mungu anatuambia na anataka tuzingatie sana maneno haya. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Anasema na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo yule ambaye amewatoeni katika matumbo ya mama zenu baada ya mimba, pale mlipozaliwa, mkiwa hamjui chochote, hammiliki chochote, hamjiwezi kwa chochote. Kisha yeye Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata, akakupeni vitu vitatu. Akakupeni masikio na usikivu kuwa mnaweza kusikia, akakupeni macho na uoni kuwa mnaweza kuona, na akakupeni na vifua kwa maana ya akili na ufahamu. Kisha mwisho anasema ametoa vyote hivi la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Vitatu hivi ndio mlango wa elimu. Elimu yoyote ulionayo, unayojifaharisha nayo, ujuzi wowote ulionao umeupata kupitia vitatu hivi. Mali ulionayo, cheo ulichonacho, nafasi ulionayo umepata kupitia vitatu hivi. Vikiondoshwa vitu hivi, alafu ukaambiwa tupe elimu yako. Vikiondoshwa vitu hivi, ukaambiwa onyesha uhodari wa kusimamia mali yako, hakuna kitakachokuwa. Lakini utambue umepewa hivi, la'allakum tashkurun, tumepewa ili tupate kushukuru. Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kushukuru kwa kutuambia fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni kwa kunitii na mimi nitawakumbuka kwa msamaha na kuwalipa mema. Washukuru li, na mnishukuru, wala takfuruni, msinikanushe. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe miongoni mwa waja wake wenye kumshukuru. Tumuombe atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kumshukuru. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushukuru ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wakasema baadhi ya wanazuoni, kushukuru ni wajibu kwa kila mmoja wetu japo mara moja katika umri wake. Halafu nafasi zinazobakia za kushukuru ndo zinakuwa sunna, mustahabu, lakini iko mara moja ni wajibu. Kushukuru juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, kwanza kuzitambua, kisha kuzizungumza, na tatu kutumia katika anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Hakuna yoyote kati yetu ambaye anaweza kusema hana yeye anachoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu alichompa. Vyovyote ulivyo, utakuwa unayo sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika vile ulivyopewa. Unavitumiaje? Huna mali lakini uko hai, mwili wako mzima, viungo vyako viko sawa, vile vilivyo sawa, unavitumiaje katika maasi, katika kumtii Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu amekupa mali, unatumiaje? Ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sawa sawa. Sio kusema alhamdulillah kwamba hiyo ndo inatosha, hapana. Aliulizwa mmoja katika watu wema katika tabi'in akiitwa Abu Tamima, aliulizwa kaifa asbahta, umeamkaje leo? Akasema asbahtu baina ni'mataini la adri ayyuhuma afdal, nimeamka nikiwa kati ya neema mbili Mungu kanipa, sijui kati ya hizi mbili ipi ndo bora zaidi kumshinda mwenziwe. Ya kwanza akasema dhunubun sataraha Allahu fala yastati'u an yu'ayyirani biha ahadun, nimeamka nikiwa ninayo madhambi mimi, lakini madhambi yale Mungu kanistiri, kayafunika, kayafanyia stara. Hawezi yoyote an yu'ayyirani biha ahadun, hawezi mtu yoyote kuniaibisha nayo, maana Mungu kayastiri, hayajulikani. Lakini la pili, mawadda, Mungu kanipa mapenzi, kayatia kwa waja wake, watu wananipenda, wakati mapenzi yale hayafanani na yale matendo yangu ninomfanyia Mungu, kusema kwa matendo haya ndo nimestahili mapenzi haya. Nasema neema mbili hizi sijui ipi inamzidi mwingine, kwa sababu sisi sote unayo mambo ambayo usingependa watoto wako wajue kama wewe uliwahi kufanya mambo hayo. Unayo mambo usingependa ndugu zako wajue, na umeyafanya na Mwenyezi Mungu amekustiri. Unaweza kuwa huna mali, lakini hiyo ni neema. Unashukuru vipi? Al-Hasan al-Basri, mmoja katika watu wema waliopita, na yeye akatufunza jambo kwa kutuambia ihmadu rabbakum ma'shara almuslimin, enyi Waislamu nyie mshukuruni Mola wenu, jengeni tabia ya kushukuru Mola ambaye lam yaj'al lidhunubi raiha, moja ya neema zake madhambi hakuyafanya yawe yana harufu. Kisha akasema wa illa, lau angefanya madhambi yana harufu, lama jalasa muslimun bijiwari muslimin, Muislamu asingekaa pembezoni ya Muislamu mwenzie kwa harufu inayotoka ya madhambi. Lakini moja ya neema ni kwamba madhambi kayafanya hayana harufu. Kasema mmoja katika watu wema akiatia ufafanuzi maneno haya, akasema hii ni katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo tunatakiwa tushukuru sana, kwamba lam yaj'al lidhunubi raiha, hakufanya madhambi yawe yana harufu. Falau kanat lidhunubi raiha, lau madhambi yangekuwa yana harufu, anasema la talawathatil biladu, miji hii ingekuwa inanuka haikaliki. Wala mitna min alghammi, na sisi tungekufa kwa ugonjwa wa moyo na wasiwasi. Wanao hawawezi kukaa na wewe kwa harufu, kwa hiyo wanajua we ni mtu wa namna gani. Kushukuru ni wajibu kwetu sisi. Kila Muislamu abebe mafundisho haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujenga tabia ya kushukuru. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilum min ibadi yashkur, wachache katika waja wangu ndo wanashukuru. Wengi kazi yetu kulalamika tu, tunanungunika tu, hatuangalii upande wa neema tulizopewa. Miongoni mwa neema hizo ni kuwa unakaa na wanao na wajukuu, kwa sababu madhambi hayana harufu. Yangekuwa na harufu pengine wasingekusogelea. Una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.